Mũndũ amenya gĩikaro kĩrĩa arakoma nĩkuo. We wĩ mũciari no ndũkũhota kũmenya ciana ciaku ikomire atĩa, ciarahũkire atĩa, no nginya ũthiĩ ũkamarore nĩguo.
Ĩĩ.
Rĩu niĩ wona ngĩthiĩ kwara raini ĩyo rĩ, nĩ ũndũ ndĩmũgeretie niĩ maitho thire ngĩthĩnjithia rĩrĩ rĩngĩ na mbeca ciakwa, ngĩcaria mbeca ngĩthĩnjwo. Ngĩmera manyandĩkĩre mũndũ wa kũndoraga maitho, ndikuga atĩ anandekeria we rĩrĩa ciana akĩnjikagĩria na ti mweri o mweri akĩnjikagĩria, rĩrĩa akĩona ko nĩ mĩeri 3 rĩ yagĩthira rĩ, akanjikĩria na ngamũkĩra na ngamũrathima. No taiguo menye nda ndĩ hĩndĩ ĩthũraga kũrĩa, ona wareherwo irio no irĩcoka ithire na ndũrĩ wĩra na no nginya ũcũthĩrie bara mwana nĩ arĩũka. Niĩ ndimahoyaga mbeca, ona ũngĩmũria rĩu e hau kana nĩ hũraga thimũ ndĩmwĩre Jane he mbeca, ũmũrie ũrĩa nĩ egũkwĩra. Niĩ ndihoyaga nginya mũronye, nĩ ndimũhoyaga na mena ũira. Ta rĩu ndĩrahoire Jane mbeca o rĩu ndĩ mũrwaru, mwana nyina akome thibitarĩ, agũthũkĩire akĩnjĩra, "Mami, karĩ ũkũhoya hoyaga kotangĩthiĩ anga bengi, gũtangĩthiĩ bengi." No ũndũ ndĩrerwo thiĩ bengi ti mbeca iria heagwo atĩ cia kwĩna cia gwĩka atĩa, cia gũthiĩ bengi. Niĩ ngĩigua nĩ bengi gwera Rũirũ ĩ, kana nĩ Thĩka ĩ, kana nĩ Kĩambu. Ĩ serious, thikĩrĩria tu mami witũ, tondũ ndikĩrĩ ndĩrakĩaria, reke ngwĩre tu wona ngĩthiĩ njĩtĩkĩriai tu manjarie nĩguo mwana ũcio nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mandikomboraga nyũmba na nĩndamwĩra ake ndakanakome nja, ciana ciake ikamwakĩra na tũtirĩ twahĩta kũnegenania ũguo tũranegenania na ndĩranegena. No taiguo menye atĩrĩ, ta njĩra kĩũria kĩu anjũririe rĩ, na ndetia tigiti tũrũrie na ngwĩra ndĩ.
Mahangi.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kama kawaida, is your favorite host, the one and only Safara Gathimiti manze, na nimekuambia welcome back to my YouTube channel manze, na tume come up with another mbanga. So guys, mama ya Jane Muthoni ameamua hataki peace. Mama ya Jane Muthoni ameamua yeye ni kuvuruga mtoto wake day and night. Yaani jana mlimwona kwa TikTok akicry for help, akitaka watu wamsaidie, akitaka watu wamchangie. Yaani Jane Muthoni anasema ni uongo, lakini mama anasema ni ukweli. Sasa swali yenye tunajiuliza ni je, kati ya Jane Muthoni na mamake nani anaongea ukweli? Nani anatuambia ukweli? Nani anaambia Wakenya ukweli? Guys, mama Jane Muthoni ameamua kupasua mbarika, ameamua kuharibu maneno, ameamua kufanya mambo ambayo inastua Wakenya. Yaani huyu ni madhi mwenye I don't care, we don't care. Jana kwa TikTok amelia akisema anataka Wakenya wamsaidie, ati Jane Muthoni amsaidiagi. Mnakumbuka kuna video yenye yule jamaa anaitwa Chuma Moto yenye alifanya akasema Jane Muthoni alimwambia atoe hiyo video, failure to that atamustaki, atamsue. Lakini huyu mama ndio inaonekana mwenye ako na story, yeye ndiye ako na story za kuharibia mtoto wake jina. Mama Jane Muthoni imeonekana atosheki, sijui anataka nini, sijui anataka nini. Kulingana na mahali tumefikia, Mama Jane Muthoni, mtu mwenye namuelewa anataka nini? Ni kama Mama Jane Muthoni anataka akuwe akienda na TX Prado. Mama Jane Muthoni anataka maisha mazuri, anataka maisha ya kifahari, anataka maisha tamu, eh? Anataka kuishi maisha mazuri, maisha mazuri, lakini watu wanamkejeli kwa vile anafanya. Mama Jane Muthoni anasema yeye, sijui kama uliwatch hiyo video, sijui kama uliwatch hiyo video guys, sijui kama ulipatana na hiyo video ya Mama Jane Muthoni. Hey! Hey! Hiyo ni video yenye imeshikanisha Wakenya kwa sana, akilia akisema anaka chakula, akisema vile afanyagu shopping. Eh? Guys, it's very sad indeed. It's very sad. Ukiangalia hii video, ukicheki hii video hapa, utaona mambo ni mabaya. Utaona that this woman atosheki. Utaona that mama ya Jane Muthoni Hatosheki na kidogo yenye anapewa mtoto wake. Hawa ni wale wazazi wenye wanataka wapewe kila kitu na mtoto wao, wapewe anything wanataka wapewe na mtoto wao, lakini wanasahau Jane Muthoni saizi ni grown up. Jane Muthoni saizi ako na watoto, Jane Muthoni saizi ako na familia. Jane Muthoni anahitaji, yani ako na mahitaji yake, lakini mama hataki kujua, anamtandika day and night. Mama ya Jane Muthoni anatandika. Wacha kwanza hata nivae miwani yangu sasa ndio niwapee story vizuri vile mambo inachemka. Ukiona nimevaa hii miwani, unajua hii ni miwani ya udaku, ya kuwapatia udaku vile inatokea. Eh? Jana TikTok tumekunywa chai. TikTok jana tumekunywa chai ya Mama Jane Muthoni. Yaani umadhi one thing, ako na roho si ya kutosheka. Ako na ofisi mingi sana. Sijaiona mama anakuja kutoanisha mtoto wake. Anakuja kumtoanisha live on camera, mtoto anisaidiagi, sasa anafanyia shopping. Madhe anasema Wakenya wamsaidie. Na Jane Muthoni ati asidanganye watu ati anasaidia mama yake. Hiyo ni maneno yenye mama yake alisema. So mama amekuwa akilia usiku na mchana, jana mpaka TikTok analia karibu atoe machozi ya damu akisema yeye mara zenye ashailala njaa si mara moja, amelala njaa mara nyingi sana. Mama Jane Muthoni ati amelala njaa siku nyingi sana. Unaona? So watu alikuwa analia wamsupport, wamshikilie kwa sababu amekuwa akipitia wakati mgumu. Lakini madhe baka mliona video yake kwa kibanda akikula, unaweza sema huyu mama hajaipata chakula. Guys, ay, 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 ay. Some parents are very toxic indeed. Mama Jane Muthoni anajifanya hata chakula yenyewe hajai kula kulingana na vile anaondoa kiruma, na anasema ati yeye ni mgonjwa hiyo. So Mama Jane Muthoni ni kama anataka aandikiwe private doctor. Hiyo ndio siri yenye tumekaa mkunotice. Mama Jane Muthoni anajua mtoto wake ako na do na anajua tu mtoto wake anaweza afford kumwandikia private doctor. So madhe anataka aandikiwe private doctor. Sijui kama wewe unakubaliana na yeye aandikiwe private doctor ama una support Jane Muthoni. Kama ni wewe unaweza support. Unajua Wakenya walireact kwa hiyo video sana. Wakenya wengi walireact na wakatoa maoni yao mbalimbali sana. Walitoa maoni zao mbalimbali. Hey. Hey. Wakenya walikuwa wanasema kama ni mimi mama ya Jane Muthoni, siwezi rudisha mtoto wangu namna hii. Mwingine anasema kama ni mimi Jane Muthoni, huyu maadhi ni toxic. Huyu maadhi siwezi support kwa maisha yangu. Walai. Mwingine akasema, huyu mwingine akasema hawa ni wale wazazi wanakuwaga toxic, hawatosheki na kitu kidogo wanapenda watoto wao. Hawatosheki na anything wanapewa na wazazi. Guys, sijui ukipata mzazi kama wa Jane Muthoni unaweza fanya namna gani wewe? Mimi najua watu wengi wanaweza kasi, lakini Jane Muthoni the option, the only thing yenye anafanya hata abishani na mama yake, yeye ni kunyamaza tu. Wewe madhe, piga porojo. Piga porojo. Naangalia hii video natokwa na machozi. Biwi la simanzi linanibubujika. Wacha kwanza hata nigonge maji, wacha nipige fungate la maji kwa sababu at this age. But Jane Muthoni, wacha nikwambie reality mahali uko, kama utawatch hii video. Mama yako haikosi kuna mtu anamudirect hapa chini. Mama ya Jane Muthoni, one thing. Let me tell you one thing. Inasemekana Jane Muthoni asikizanagi na sister zake na brother zake. So hawa ndio watu wana try ku pull Jane Muthoni chini, wana try kumwangusha chini. Hawa ndio watu wanataka kuangusha Jane Muthoni chini, wanataka kuangusha career ya Jane Muthoni. Maana sidhani hata anajua mambo ya kama ati huyu madhe anaenda TikTok. Huyu ni mtu ameambia madhe vitu zenye anafaa kufanya ndiye angushe Jane Muthoni.